Naomba nitambue uwepo wa kiongozi wetu His Excellency Yasushi Misawa, balozi wa Japani nchini Tanzania. You are most welcome. Most welcome, Your Excellency. So, yeah, thank you. Yeah, you are welcome. You can come and, yeah, welcome, sir.
Hamjambo,
Jambo.
habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Yeah, nzuri sana. Yeah. Asante sana. Dr. Alfonso Chandika, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Dr. Lugano Kusiluka, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Dr. Shinichi Higashiue, mwenyekiti wa Tokushukai. Dr. Shuzo Kobayashi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali kuu ya Shonan Kamakura. Dr. Sumi Hidaka, mkurugenzi wa hospitali kuu ya Shonan Kamakura. Daktari Kazunari Tanabe, mkurugenzi wa hospitali kuu ya Shonan Kamakura. Balozi ya Waitara na not yet, yeah, bado, yeah, okay. Yeah, wawakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wawakilishi wa Wizara ya Afya, wageni ya mashuhuri, mabibi na mabwana. Ni furaha na heshima kubwa kupata fursa ya kushiriki maadhimisho ya miaka 5 ya upandikizaji figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa. 今回の式典に参加させていただき、非常に光栄ですと申し上げております。この後、ちょっとスワヒリ語で、日本がタンザニアと60年以上外交関係を結び、ODA を維持してきたこと、それからタンザニアの急速な経済発展過程の初期段階に今あるという状況ですけれども、たくさんの課題があって、その一つが保険システムであること、その観点からムカパ病院とドドマ大学は重要であるという話をさせていただいて、その後は英語でさせていただきたいと思っています。Japan na Tanzania zilianzisha uhusiano ya kidiplomasia mara baada ya uhuru wa Tanzania, na tumeendeleza ushirikiano wa kirafiki sana. Tumeshirikiana na Tanzania katika ujenzi wa taifa, mpito wa kisiasa na kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi kwa zaidi ya miaka 60 kupitia ODA. Tangu nije Tanzania mwezi Juni mwaka jana, nimekutana na watu wengi, nimetembelea sehemu nyingi na kuona takwimu nyingi sana, na nina uhakika kwamba Tanzania pia inaingia katika mchakato wa maendeleo ya haraka ya kiuchumi ambayo nchi nyingi za Asia zilipitia. Lakini kuna changamoto nyingi kwa maendeleo ya zaidi. Moja wapo ya changamoto kubwa zaidi itakuwa ukosefu wa mkakati wa kati na wa muda mrefu wa viwanda ambao unakuza sekta za viwanda. Changamoto kubwa ya pili ni elimu kwa vijana. Changamoto ya tatu ni mfumo wa huduma za afya. Ni muhimu sana kuunda vituo vya hospitali vinavyotegemewa kukuza rasilimali watu na kuanzisha mfumo unaofaa wa bima ya afya. Dodoma, jiji la kitovu cha siasa nchini Tanzania, linapaswa kuwa kitovu cha huduma za afya.
Niamini kuwa hospitali ya Benjamin Mkapa na UDOM zinapaswa kuchukua jukumu muhimu katika kuimarisha kiwango cha afya Dodoma na Tanzania. Ninajaribu kujifunza Kiswahili lakini siwezi kuzungumza vizuri. Tafadhali niruhusu kuzungumza Kijapani au Kiingereza kuanzia sasa. Sawa? From such a point of view, I would like to express my heartfelt thanks to Tokushukai for its sincere support to these institutions. Tokushukai not only supported the introduction of kidney dialysis equipment in University of Dodoma, but also transferred the advanced technology and the technique such as kidney transplantations. When it comes to economic cooperations, I always think the most important but most difficult challenge is to train people to the point where they can practice on their own. Tokushukai has been carrying out it at the private sector level. In particular, the fact that Benjamin Mkapa Hospital and UDOM have successfully performed more than 20 surgeries after the previous cooperation project proves the significance and success of Tokushukai's efforts. I sincerely respect that initiative and think that this is one of the most symbolic efforts to strengthen the friendly relationship between Japan and Tanzania at the private level. At the same time, I would like to express my sincere respect to the operation teams composed of doctors and staff from Benjamin Mkapa Hospital and University of Dodoma. I am very impressed with your achievements, and I sincerely respect your efforts and dedications. This ceremony commemorates the 5th anniversary of the first kidney transplant operations, but it is the opportunity for all involved to recall the previous experiences, share the current information, and think about the possibility of the future cooperations. I would like to wholeheartedly welcome the constellation of the further cooperation between Tokushukai, Benjamin Mkapa Hospital, and University of Dodoma. But I would like to emphasize it is very important for you to build up steady and feasible cooperation based on the achievement you have accumulated so far. Please keep in mind that the fastest way to do anything is to start small and take one step by step. I look forward to your continued successful cooperation in the future. Asante sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much, Your Excellency.